Mwamba huyo. Vipi tena? Tumerudi tena. Inakuwaje? Leo bwana tunatoka kidogo kwenye mambo ya game na tunataka tulonge kuhusu hii trailer mpya la Superman. Umeliona?
Krypto. Home. Take me home.
Superman. Superman.
Kwa wale msiojua, kuna movie mpya ya Superman imeshatengenezwa ila bado haijatoka, inatoka mwakani mwezi wa 7. Kwa wale tunaofuatilia mambo ya movie, tunajua kwamba DC kwa muda sasa, DC ndo hawa masuperhero kina Batman na nani, ni wote wanatoka kampuni inaitwa DC. Wamekuwa wakistruggle kidogo na wamekuwa wakistruggle kidogo kutokana na movie zao hazifanye vizuri sokoni. Sasa tuseme kwamba wanaanza upya, wanaanza moja. Na movie ya kwanza ambayo itaenda kuanzisha jambo lao upya ndio hii movie ya Superman. Kwa hiyo ndio maana unaona mtandaoni watu wengi sana wanashauku nayo. Kwa hiyo trailer mimi nimeliona na kusema kweli bonge moja la trailer. Kikubwa nilichokiona ni tofauti sana na movie zingine za Superman tulizozoea kuziona. Hasa hasa ile ya mara ya mwisho, ile ya Snyder ile. Ile ilikuwa yani kiutu uzima sana yani. Unajua sio usi nini. Lakini hii unaona ina some playful, yani rangi rangi nini, unajua kwa hiyo itakuwa playful kulingana na zile zilizopita. Moja ya kitu ambacho nadhani jamaa anayotengeneza hii, director anayotengeneza hii, kwa upande wangu ameweza kukigusa ni utofauti kati ya Superman na Clark Kent, sio? Mimi moja ya kitu ilikuwa inanibugudhi ni kuniambia kwamba oh, huyu Clark huwezi kumjua kama ni Superman kwa kumwangalia kwa sababu tu kavaa miwani sini, akasema upuuzi huo. Hakuna kitu kama hicho. Lakini nikiangalia hii movie, nikimwangalia Clark Kent, nikimwangalia na Superman, huyu jamaa anaweza kanipita mtaani na mimi nisijue kama ni Superman. Hapo kanifurahisha. Na tumuongelee huyu director kwanza. Director ni moja ya madirector wakubwa sana kwa sasa. Yeah, James Gunn. Huyu director huyu James Gunn. Ni director mkubwa kwa kipindi hiki. Na ukubwa wake nadhani kwa sasa duniani ni kupitia zile movie za Marvel zile. Kwa mfano zile movie za The Guardian of the Galaxy. Zote tatu kali kali. Ya tatu lakini zile mbili mwanzo kali sana. Mimi nilikuja kumkubali mimi binafsi Maana mimi mbishi, mimi binafsi nilikuja kumkubali kwenye ile movie ya The Suicide Squad 2. Pale ndo nilipokuja kumkubali kwa sababu ni mtu ambaye naona ana uwezo wa kumchukua character yoyote na kumfanya awe meaningful. Umenisoma? Yaani anajua sana kucheza na character zake. Kikubwa zaidi ni bonge moja la mwandishi. Ogopa sana mtu ambaye ni mwandishi alafu pia ni director. Yaani kwa hiyo ni rahisi kuchukua uandishi wake na kupresent vizuri kwenye screen. Hilo namsifu. Twende kwenye trailer yenyewe. Nadhani nimeongea mambo nje ya topic. Tunajua movie inaanza tayari Superman anajulikana, tayari ameshakaa mjini, watu wanamjua jua, tayari anao marafiki zake hao, tunawaona hapo kwenye trailer hapo. Umeona ndugu yangu pale Nathan Fillion, huyo dada sijui Hawk Girl sijui nani. Nasikia sitaki kufanya spoilers ya watu mtandaoni washaanza kusema adui mkubwa atakuwa nani kama hujamuona. Jamaa fulani hapo kwenye trailer unamwona anapiga ngumi ukuta. Kwa hiyo tayari watu wanamjua Superman, ila inaonekana kuna kitu kitatokea, wataanza kumind kama kawaida binadamu wa kufikirika sio sisi. Kwa hiyo ni trailer ambayo limenivutia na kwa kweli linanipa matumaini kwamba inawezekana DC Comics au DC watakuja vizuri na wataleta ushindani mkubwa kwa Marvel. Kwa hiyo bonge moja la trailer, movie inatoka mwakani Julai, kwa hiyo hopefully itakuwa movie kali. Na haya ni hayo tu. Basi ni mimi mwana gaming mwenzako au mwana movie mwenzako Machibs, nikutakie siku njema na kama ilivyo ada tuonane hapo baadaye.